Ni Gendabi, eneo lililobaki tulivu na ukimya mwingi baada ya janga la maporomoko ya udongo kutoka mlima Hanang mapema mwezi huu. Eneo hili limekuwa na ukiwa licha ya wageni wengi bado wakiwa wanazuru hapa kujionea athari zilizojitokeza na kuishika mkono jamii iliyoathirika. Kwa mujibu wa wakazi wa eneo hili, Gendabi ni neno la Kibarabaigi linalomaanisha mtu aliyeshikwa bumbuazi. Ikiwa ni takribani majuma matatu sasa baada ya tukio hilo lililoacha kovu mioyoni mwa wakazi wa wilaya hii ya Hanang mkoani Manyara, wakazi wa eneo hili bado wameshikwa na bumbuazi juu ya tukio lenyewe na hatima ya maisha yao. Wakazi hao wanasema kamwe kumbukumbu hii mbaya haiwezi kufutika vichwani na kwamba hofu bado imetawala mioyoni mwao wakidhani huenda tukio hilo likarejea tena.
Yaani hofu ipo kabisa, hofu bado kabisa ipo. Yaani tulifikiri tumeisha.
Mvua ikianza kunyesha watu wanaanza kukimbia.
Bado kuna simulizi za kushangaza sana juu ya hali ya tukio lenyewe lilivyotokea. Wakazi katika eneo hili wanaeleza jinsi ambavyo kuna watu ambao walinusurika na wengi walidhani kwamba huenda walikuwa wameshapoteza maisha yao kutokana na maporomoko ya udongo, na hao ni vijana ambao walikuwa wanaishi katika kijiwe cha hapa Gendabi, lakini bahati nzuri hawakupoteza maisha kutokana na kile ambacho kilielezwa kwamba walikwenda kutazama mpira siku hiyo. Wanasema Al Ahly walikuwa nchini Tanzania wakicheza dhidi ya Young Africa, ikawa ni salama yao.
Vijana wengi pale kijiweni walikuwa na vijana wadogo dogo wanapenda sana mpira. Kulikuwa na mpira fulani siku ya Jumamosi kuja Jumapili. Kwa hiyo umeme ulikuwa umekatika kijiweni, wakaenda kwenye nyumba zingine za vijijini zina sola. Wakaenda, ndio maana unakuta watu walio kijiweni wachache. Ndio maana yake. Maana kwenye puli walikuwa hawakuwepo na maeneo mengine kwenye nani hii hapo nini wanaita? Hii wanaweka hela nini? Nani bonanza yeye. Kwa hiyo waliacha, walienda kwenye mpira vijijini, ndio maana unaona kama watu ni wachache. Wangekufa wengi zaidi. Maana pale ile center tu, ile pale iliyoisha ile ina zaidi karibu nyumba 50 au 60. Hizi nyumba zote unazoona hizi, unaona ni nyumba za watu hizi, japo zako yako mbalimbali. Watu waliulizana, hata vijana hao walitafutwa kwamba hawapo, kwa sababu wanajua makazi yao ni wapi, kijiweni. Lakini matokeo yake baada ya wale watu kukusanyika na nini na nini, wakawa wanaonekana mmoja baada ya mwingine. Sasa ndio wakaona wapo, kwa sababu sasa ni vijana hawa, vijana wadogo dogo hawa ambao kidogo kwenye familia wameenda pembeni kidogo, ndio vijana ambao wanakaa vijiweni. Sasa kwa hiyo ndio maana ile center na nyumba nyingi zimevunjika, lakini watu waliokufa ni wachache. Kwa sababu hao waliokufa wengi zaidi nyumba iko huku kijijini, watu 9. Hai nyingine ni kijijini watu watano watano, nyumba za kijijini. Lakini pale kijiweni waliokufa nyumba moja iliyo kubwa zaidi ni ile watu 5. Mke na watoto 4, mwanaume ndio ile ambeba na maji kule chini. Ndio inakuwa kitu kama hicho.
Tukasikia ngurumo inakuja, kitanda inatikisika tikisika. Alafu tukatoka nje, nikasikia miti inavunja vunja huko juu. Kuna kijana yuko kwa nyumba ya pili, naye akaamka kaja. Anasema tokeni tokeni, kuna kitu inakuja. Ile sio korongo ya kawaida. Tukatoka nje tukaangalia juu, imesha karibia hapa. Tuanze kutimka kule, tunakutana na maji huko. Karibu tuzuilie tena huko, tukatimka kule. Tulipofika kule, korongo tena iko kule inazuia. Alafu tukasimama kidogo hapo katikati. Kitu ka nguvu yake ikapitia upande huu. Ile kwenda upande ule ni kidogo. Alafu tukapanda kule mlimani. Tukaanza kushangaa shangaa huko, tukaona miti hamna huko. Hata manyumba hatuoni. Baadaye tukasimama simama kule mlimani. Ilipopungua pungua tukarudi huko tena taratibu taratibu. Tulipofika hapa nyumbani tunaona hamna, nyumba imeanguka upande mmoja, ng'ombe hawapo. Wengine wawili wamebaki pale mlangoni.
Wazazi wangu ndio walikuwa hapa Gendabi, lakini mimi nilikuwa kijiji tofauti. Wakati matokeo yanatokea, kulikuwa na wadogo zangu ndio waliweza kuokoa lile jahazi, ambaye mdogo wangu mmoja anaitwa Jackson na watoto wangu ndio walikuwa wako huko kwa babu yao. Basi wakanusurika tu kwa hilo jambo. Kwenye matukio ndivyo yalikuwa yametokea.
Baada ya kadhia hii, mawasiliano ya barabara ya vitongoji vya Uhuru, Tenki, Harara, Dumana na zahanati pamoja na shule ya msingi Gendabi yamekatika kabisa kutokana na mawe yaliyorundikwa kwenye njia iliyokuwa inatumiwa awali na wakazi wa vitongoji hivyo. Hapa wanaeleza adha inayowakuta huku wakiiomba serikali itafute mwarobaini juu ya tatizo hilo.
Sasa hivi hali ya uchumi sio nzuri. Sasa hivi unavyoona njia ni hiyo hapa. Mawasiliano ni ngumu sasa hivi. Kama unataka kuuza mahindi yako huwezi kuuza. Kutoka pale paka pale, mtu anakuambia kuchukua gunia moja unahamishwa kwa 6,000 kwa sababu hamna mawasiliano. Hana mawasiliano, Ndio maana sasa hivi tunatembea hapa tunasema hata hapa tutafuta hata tupate sehemu ya kupita. Hata mtu kama anaumwa ni ngumu kupitisha hapa. Mimi niseme tu serikali yetu itusaidie, kwa sababu kwa mambo mengine tusaidie. Sasa hivi tunataka mawasiliano tu ya njia ya kupita, kwa sababu watu sasa hivi wanakwepo, wapo, na tunaomba tu njia itu ikwepo.
Nyumba yangu kweli imezungukwa na tope. Kwa maisha ya kawaida haifai tena kuishi binadamu, kwa sababu pande zote ni korongo upande mmoja na upande wa pili, na nyumba zilizokuwa pale zote zimezungukwa na tope, kwa hiyo maisha pale hayawezekaniki. Kwa sasa niko kwa mwanandugu baada ya kutoka kambini. Kwa hiyo nasubiria serikali itaamua nini kuhusu sisi. Na zaidi sana ningeshauri serikali ifanye wepesi, kwa sababu ni watu wengi wanakaa kwenye mazingira magumu kwa sasa, na wengi wamepoteza vitu vyao vingi. Na kwa mazingira yetu huku Gendabi, sisi ni wakulima na wafugaji. Wengine wengi wamepoteza mifugo, na wakulima hao tunategemea mifugo kulimia.
Wadau mbalimbali bado wameendelea kutembelea eneo hili kujionea athari zilivyojitokeza na nini ambacho wanaweza kukifanya ili kuendelea kuwapa faraja wakazi wa eneo hili na maeneo mengine jirani.
Tumekuja kuwapa pole, kuwaendelea kuwaunga mkono, lakini kama zile jitihada basi ambazo zimeshafanyika mpaka sasa hazijatosha, pia tusikilize tuongeze nini. Kwa hiyo tumekuja bado kwa lengo lile lile la kuja kuwatumikia wananchi wetu.
Wananchi kadhaa ambao tumeongea nao, unaona bado wana uhitaji mkubwa wa kwanza zile huduma za kibinadamu, ushauri nasaha, psychosocial support, lakini pia unaona ni watu ambao sasa wana shughuli zao za kimaendeleo ambazo wanazifanya kila wakati ambazo bado sasa zimesimama. Na ukiliangalia eneo lilivyo, unaweza ukasema kwamba mtu kwenda kurudi tena, mtu mwingine amepoteza familia nzima, mwingine amepoteza mifugo. Kwa hiyo ni ngumu sana kumfanya akakaa kwa amani na kutulia na kufanya shughuli zake maendeleo.
Kwanza kabisa napenda kuwapa pole wakazi, wenyeji na wote walioguswa na madhara haya yaliyotokea ya maporomoko ya matope kwenye hiki kijiji cha Gendabi. Tumeona kweli madhara ni makubwa, maeneo yao yaliyokuwa ni ya uzalishaji yamepotea, miundombinu imeharibika, lakini pia na wao kwa sasa hivi tuwaombe wawe watulivu, waendelee kusikiliza serikali inachoshauri.
Mimi ni Ferdinand Irunde kutoka hapa Gendabi, eneo ambalo limeathiriwa zaidi na maporomoko ya udongo kutoka mlima Hanang.